Naomba mnisikilize kabisa. Inawezekana kuwa hatujuani kwa njia moja au nyingine, lakini cha msingi ama kikubwa kabisa, mimi ni kama ndugu yako, mimi ni kama jirani yako, mimi ni kama rafiki yako, mimi ni kama ndugu yako mkubwa. Na ukiona mwanaume analia hivi, ujue kimemsukuma na kimefika mwisho, kimemsakama koo. Mungu amenipa talent ndio. Nikasema hii talent sasa wacha ni boost. Nikasema nitaiboost vipi? Nikaenda nikamaliza form 4, nikamaliza darasa la 8 nikapita mzuri, nikaenda form 4 nikapita pia mzuri. Ingawaje kama sio mzuri sana lakini naweza kusema nilipita mzuri. Nikaenda college nikasomea mass communication, hiyo ni diploma. The rest ni history, lakini kile ambacho naweza sema kazi imekuwa ngumu kupatikana bwana. Na nilisoma sehemu fulani kwa Biblia ilikuwa inasema kuwa wakati utakufa tukienda huko juu mbinguni, Mungu atatuuliza, nilikupa talanta fulani, hiyo talanta ulitumia vipi kuserve watu wangu ulipokuwa huko chini? So nilikuwa nashangaa nitajibu Mungu nini? Lakini hayo yote tisa kumi. Naam, barabara kabisa mpenzi msikilizaji, mimi najulikana kama Bill Sapengo, developing defender, jezi namba 16 mgongoni. Kwa hivi sasa nikiangalia kopo langu la saa linaniashiria kuwa zimekatika dakika 25 baada ya kutimu mwendo wa saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Hii ni Radio Citizen, chemchemi ya ukweli, 106.7 Nairobi, nasikiza na viunga vyake. Mimi nakwenda kwa jina la Bill Sapenga, developing defender, jezi namba 16 mgongoni. Sasa ni wakati wa kupanda kwenye jukwaa la michezo nikujuze kulikoni viwanjani. Moja kwa moja tuanze na habari za humu nchini ambapo ni kuwa aliyekuwa mshambulizi matata wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech ametangaza kustaafu kwenye soka ya kimataifa. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Dennis Oliech kutemwa katika kikosi cha kwanza ya timu ya taifa Harambee Stars ambacho kitasafiri hadi kule Accra, Ghana kwa mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Ghana siku ya Jumapili. Uwezo ninao, uwezo mkubwa kabisa, hiyo nayo siwezi bahatisha. Ukinipa mic na staff zingine mzee, naweza nikasababisha vibaya sana, lakini sasa shida ni opportunity. Mniombee kabisa, nikumbuke kwa maombi bwana. Saizi hali ni ngumu, maisha ni ngumu. Hata kama ni kufanya free radio station yote naweza fanya. Naweza fanya. Ni hayo tu.